Karibu sana.
Makongoro, wewe unakaa wapi? Mama, habari za hapa? Habari za Jumapili? Ndio. Tumetoka kanisani sasa hivi. Leo palikuwa na misa ya kumwombea baba wa taifa
Ndio, ndio, ndio.
pale St. Peter, na sisi tumeenda pale tukashiriki katika misa ya kumwombea baba na kiongozi wa taifa letu.
Asante.
Tunamkumbuka Mwalimu Nyerere kwa kazi kubwa aliyoifanya, kwanza ya kupigania nchi hii hadi tukapata uhuru, lakini kuiongoza katika misingi ambayo imetuacha taifa hili kuwa wamoja na kuwa taifa lenye amani na upendo na taifa linalojitegemea. Nyerere amefanya makubwa sana. Kwa hiyo wakati tunaadhimisha siku yake aliyotuaga hapa duniani tarehe 14 mwezi Oktoba mwaka 99, sasa ni miaka kadhaa tangu aondoke duniani, miaka 19 sasa, lakini tunatambua kazi kubwa aliyoifanya baba wa taifa. Huyo ni baba yetu, mbali ya kuondoa kwamba yeye alikuwa binadamu wa kawaida, lakini aliyoyafanya katika taifa hili ni makubwa sana. Tutaendelea kuyaenzi na kuyakumbuka. Na mimi kama mfasi mmojawapo wa baba wa taifa, leo nilitakiwa niwe Tanga kwa ajili ya kuzima mwenge, lakini nimemtuma Rais wa Zanzibar Dr. Shein aniwakilishe kule katika shughuli hii. Nimeona nipitie hapa asubuhi nikusalimu mama, kwa sababu wewe ulimjua zaidi baba wa taifa, ulimjua katika shida zote ambazo mlizipitia wakati mkiomba uhuru na kuliongoza taifa hili. Kwa hiyo tumeona nije na mke wangu tuje kukusalimu mama na kukutakia baraka tele za Mwenyezi Mungu, ukaendelee kuwa jasiri, ukaendelee kuwa mkamilifu, ukaendelee kumtegemea Mungu katika maisha yako, katika sala zako. Tuendelee kumwombea kiongozi wa taifa hili ambaye alijitoa muhanga katika maisha yake kwa ajili ya kuwakomboa Watanzania, lakini si Watanzania tu, bali kuikomboa Waafrika, na alikuwa mpigania haki, wa amani, wa ukweli katika ulimwengu huu. Mimi kama kiongozi wa sasa katika awamu ya tano, napenda kukuthibitishia mama na Watanzania wote, tutaendelea kumwenzi na kuzitambua na kuzitimiza. Lakini mama, mimi nakupongeza, umekuwa mama wa mfano tofauti na wakina mama wengi. Wewe ni mama wa pekee, ukuubeba ufirst lady, ukuubeba kwamba wewe ulikuwa mke wa rais tena kwa kipindi kirefu sana. Ulikuwa very humble, mnyenyekevu, mtiifu. Mimi nakushukuru sana, lakini nawaomba Watanzania wenzangu, tuendelee kumwenzi baba wa taifa. Taifa hili la Tanzania tuna bahati kubwa sana. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere angeweza akazaliwa nchi yoyote, angeweza akazaliwa taifa lolote, lakini Mungu ilimpendeza kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere azaliwe Butiama na azaliwe Tanzania. Aliyoyafanya hayawezi kamwe yakasahaulika katika dunia ya leo. Niwaombe vijana ambao wengine wamezaliwa baada ya Nyerere wakamsome Nyerere, wakamuishi Nyerere, wakayaishi yale aliyoyatamani kuyafanya. Azimio la Arusha ukilisoma unajua kila kitu kiko mle, kila kitu ambacho nchi yetu itakiwa ikijenge kimo mle.
Tunajaribu wengine kuyaangalia yaliyomo mle. Baba wa Taifa mwaka 73 alisema tuhamie Dodoma, ndio makao makuu. Nataka ni kwa hata alipo huko kwamba Dodoma tunahamia, na mimi ndio nakaribia kumalizia mwezi wa 12 nihamie huko. Kila alichokuwa amekitamani baba wa taifa kukifanya, Stiegler's Course, kufanya nini, kujitegemea, tunaona matokeo yake tunapojaribu kuyafanya tunafanikiwa. Kwa hiyo niwaombe tu Watanzania wenzangu, tuendelee kushikamana, tuitunze amani yetu, tuchape kazi. Hatuna baba mwingine atakayetusaidia, bali ni baba huyo wa mbinguni, lakini sisi wenyewe wa Tanzania tunatakiwa tuchape kazi. Kwa hiyo nimeshukuru kuja na kumwona mjane wa baba wa taifa, bado yupo, mama mwenyewe anafurahi, ni jina la Maria, na mwezi wa Oktoba ni mwezi wa Mama Maria, na umevaa rozari vizuri. Tunaendelea kumwomba akatusimamie katika hilo wa Tanzania, lakini kamwe kifo cha baba wa taifa kikawe fundisho kwa Watanzania namna ya kushikamana, kuendeleza Kiswahili, kujenga umoja, kuchapa kazi na kuyatimiza yale ambayo aliyatamani kuyafanya wakati akiwa hapa duniani. Na kwa Watanzania wote, kila mmoja na imani yake, tuendelee kumwombea baba yetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere huko alipo, aendelee kupumzika kwa amani, na nina uhakika anaendelea kuliombea taifa letu mbele ya Mwenyezi Mungu. Mama, mimi nakushukuru sana. Asante sana.
Asante, tunashukuru sana kwa kazi nzuri unayoitumikia taifa. Umetusaidia na sisi tumechangamka, tunaweza kujirudisha katika kuona na sisi tunajiuliza katika nafsi zetu, sasa wenzetu wamefikia hapa, sisi tufanye nini? Hao wa nyumbani, hao tunaokaa nyumbani. Jana tulikuwa timu ilikuwa imekamilika, kwa maana bibi alikuwepo na baba alikuwepo na wajukuu na virembo walikuja jana, tukaambia na sisi lazima tufanye lolote kusapoti hii kazi nzuri inayofanywa ya kujisahihisha sisi wa Tanzania, inayofanywa na Rais wa awamu ya tano. Kwa hiyo tunashukuru, tumechangamka. Hayo matatizo mengine tutayamaliza maliza wenyewe ikiwa na sisi wenyewe tutakubali kufanya kazi, tukishirikiana katika familia zetu upande wa kujenga afya.
Mtazamaji, ni kwamba hivi sasa Mheshimiwa Rais amekwisha toa salamu zake kwa Mama Maria Nyerere, na hivi sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ndio anatoka nje akiwa ameshika mkono Mama Maria Nyerere akiwa amepatana na mkewe Mama Janet Magufuli, ndio anatoka nje siku ya leo, siku ya pekee kabisa kwa taifa letu la Tanzania katika tunapokumbuka miaka 19 ya baba wa taifa, na ni siku muhimu kabisa ya ambapo Watanzania tumwenzi baba wa taifa kwa kazi mbalimbali alizoweza kufanya.